Klabu ya Coastal Union imeendelea kuandamwa na jinamizi la matokeo mabaya tangu kuachana na aliyekuwa kocha wake mkuu raia wa Kenya Yusuf Chippo. Klabu ya Coastal Union imecheza michezo 6 bila ya ushindi huku ikitoka sare michezo 4 na michezo miwili ikiambulia kipigo. Desemba 20, 2022, Coastal Union ilitangaza kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Yusuf Chippo raia wa Kenya kutokana na timu hiyo kushindwa kupata matokeo waliokubaliana kwenye mkataba. Coastal Union haijashinda mechi yoyote ya ligi kuu tangu alipoondoka Yusuf Chippo. Imecheza mechi 6, imepoteza mechi 2 na kuambulia sare kwenye mechi 4. Michezo hiyo ni Geita Gold dhidi ya Coastal Union ambao Coastal alipoteza mchezo huo kwa goli 1, lakini mchezo mwingine ni Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union akiwa ugenini. Coastal Union ameambulia pointi 1 kwa sare ya bila kufungana. Lakini mchezo mwingine ni Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao Coastal Union aliwakaribisha maafande wa JKT Ruvu katika dimba la Mkwakwani, lakini licha ya kuwa nyumbani, Coastal Union haijaambulia alama 3 kwenye mchezo huo, wakitoka sare ya bila kufungana na wote kugawana alama moja moja. Mchezo mwingine ambao Coastal alikuwepo nyumbani ni Coastal Union dhidi ya Namungo, mchezo ambao ulimalizika kwa goli 1-1 wakigawana alama 1 na goli 1. Lakini mchezo namba 4 ni Polisi Tanzania dhidi ya Coastal Union, mchezo huo uliomalizika kwa goli 3-3, sare nyingine hii ya kufungana, ambapo Coastal Union alikuwa mgeni wa Polisi Tanzania katika dimba la Ushirika mjini Moshi na Coastal Union aliambulia alama 1. Mchezo mwingine ni Young dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao Coastal walipoteana kwa kufungwa magoli 3-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Katika alama 18 ambazo ilikuwa Coastal wazivune na kuzipambania, imefanikiwa kupata alama 4 tu na kudondosha alama 14. Kwa kipindi chote tangu Chippo ameondoka, Coastal Union imekuwa chini ya kocha msaidizi Joseph Lazaro. Coastal Union imebakiza mechi 8 za kujitetea ili isicheze playoff au kushuka daraja. Ipo nafasi ya 14 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza mechi 22 huku ikiwa na alama 19.